Habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mjue TLS inafanya kazi kimfumo, kwa sababu kumekuwa na changamoto sasa, kila mwananchi anataka Mwabukusi amfanyie kazi. Mwabukusi hawezi kuwa nchi nzima, lakini TLS ina branches, ina ofisi zetu huko. Fikeni kwenye hizo ofisi, mkinyimwa kutendewa vema, basi tutafuteni makao makuu tufanye kazi. Mimi ni sauti ya Watanzania, kama nilivyosema siku zote, ni mwenzenu. Mungu awabariki sana. Swala la katiba mpya nilishalizungumza, au mimi nasema marekebisho au maboresho ya katiba nilishazungumza, na hata nilivyozungumza nadhani ni Wasafi nilieleza kwamba jambo la kwanza tunalifanyia kazi, na nadhani TLS will go further. Tuna mkakati kwamba tunaweza tukaenda zaidi mpaka kuwa na katiba ya mfano tukishirikiana na wadau. Tutafanya kazi kubwa. Kuna kazi inaendelea, kamati inaendelea, na nadhani mapema tu tutatoa uelekeo wetu ni nini kinafanyika. Kwa hiyo nikuhakikishie kwenye swala la katiba tuko serious, tunalifanyia kazi. Kuhusu hili swala la vyama, honestly halikuwa bado hatujaliweka kwenye utaratibu wala hatujaliweka kwenye mpango wetu mkakati, kwa sababu mpango wetu mkakati wa sasa ulikuwa ni masuala, kwanza tunaangalia masuala mtambuka na masuala yanayoanza ambayo ni kuirejesha TLS kwenye miguu yake iliyosimama, kwa sababu lazima tunaangalia ni kitu gani ambacho tukiume ili tuweze kutengeneza msingi kwanza kuliko kushika mengi alafu tukashindwa kwenda sawa sawa. Kwa hiyo hilo niseme tu kweli, kwenye upande wa vyama sidhani kama sasa hivi kuna lolote. Kipaumbele chetu cha kwanza ni mabadiliko ya sheria kandamizi zote ziondoke, lakini kuwa na katiba mpya, lakini vile vile kurejesha utawala wa sheria. Baadaye tutakuja na hayo mengine, lakini kwa sasa honestly hatuna lolote kwa sasa kwa specific vyama ambavyo nikiri tu kuna changamoto. Mimi sipendi kuumauma maneno kwa sababu mimi kweli ni wakili, lakini mimi ni mwanasiasa, navijua hivi vyama vina changamoto kubwa, vinaumiza na kukatisha tamaa wananchi. Ni vyama ambavyo kwa kweli havionekani kuwa kujiandaa haswa kuwa mbadala wa CCM. Yaani hatuchukii nafasi tulionao ya kuwa wabobevu kwenye upinzani, lakini tunaonekana tunajiandaa kuwa wapinzani wa kudumu na kugawiwa neema ndogo ndogo kutoka CCM. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ni kama tumejiandaa, vyama vingi vimekaa mkao wa kujiandaa kuwa mashabiki wa kuishangilia CCM inapoingia na kutoka na kuingia na kutoka, lakini wao ni kugawiwa tu mapato yanayotokana na mechi ambayo mechi hiyo ni uchaguzi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri tunahitaji mtazamo mpya wa katika vyama hivi, lakini hilo ni swala sasa la kimtazamo binafsi, bado hatujalifanyia mpango wowote kama TLS. Kwa hiyo kwa upande wangu hilo ningelijibu hivyo. Na kwenye hili la Philippines mimi nataka kuzungumza, tunapozungumza nguvu ya umma, kila taifa na kila eneo lina culture yake na ina watu wa namna ya kufanya. Mimi lawama zangu kubwa ninazitoa kwa magrupu ya wasomi na wasomi wetu ndio changamoto wa matatizo ya taifa letu. Wezi wakubwa wa mali za umma ni wasomi, wazembe wakubwa na wafia vyama ni wasomi, sio watu ambao hawajasoma. Kwa hiyo kama kuna lolote la kufanyika, kufuta wasomi wote na kuwazuia kukamata nafasi kubwa kubwa, hilo lingeisaidia sana taifa. Lakini ukitizama kwenye upinzani ni matatizo hayo hayo, ukienda kwenye chama tawala matatizo ni hayo hayo. Kwa hiyo mtu ukiniuliza solution ni ipi ya Tanzania, mi solution ni ya Watanzania ni kwamba Watanzania hatuja exploit chochote, hata mfumo tulionao sasa hatuja exploit. Kama ambavyo tuko bize Simba na Yanga, uwakuta wa Tanzania wako bize kwenye kupiga kura, wako bize kwenye kulinda kura, wako bize kwenye kusimamia kwamba kama nimepiga kura asiwepo wa kuiba kura yangu niliyopiga. Hawapo. Kwa hiyo utawakuta sehemu gani wanakoungana? Kwenye Simba na Yanga kule, kwenye kuzungumzia usajili, wakiama kidogo wako kubeti kule kwenye Manchester, Chelsea na nani, ndio tuko bize kule. Kama tunaweza tukawa bize sehemu zingine, kwa nini hatui bize kwenye masuala yetu ya kisiasa? Kwa hiyo niseme kwamba ni lazima tusijipe false hope, tusijipe matumaini ya uongo ya kuamini kwamba we can imitate Philippines, we can imitate Kenya, we can imitate.
Nilimwambia mtu mmoja leo, nazungumzia Gen Z wa Kenya kwamba Gen Z wa Kenya sijui walifanikiwa wakafanya. Gen Z wa Kenya wamepata ile nguvu kwa sababu baba zao walitoa jasho kudai katiba. Kuna katiba pale, ndio maana kila chombo kilipotaka kuchukua hatua kilichukua kwa tahadhari. Kulikuwa na mahakama ikitoa maamuzi ya haki, wa mawakili wakikimbia mahakamani, haki inapatikana. Wakati baba zao wanapambana katiba, sisi baba zetu walikuwa wakicheza ngoma na kufanya vitu vya ajabu, na sisi tumefika tunacheza ngoma, tuko Simba na Yanga, tuko wapi? Hakuna katiba inayolinda watu. Kwa hiyo ukimuexpose mtu ni sawasawa na kumtuma askari mstari wa mbele bila silaha. Kwa hiyo lazima turudi tujue kwamba unapotaka kufanya jambo fulani unalifanya vipi, kwa namna gani, kwa misingi ipi, culture yako, tradition yako ikoje kwenye taifa lako, vita gani na nguvu gani unazoweza kuiapply ikakupa positive results. Tunakwenda kwenye uchaguzi, vyama vya upinzani havina wagombea, vinapigana ngwala tu ndani, hawana wagombea mpaka leo. Utamshinda nani? Unajiandaa kushindwa? Viko vinakimbizana tu, yangu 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 yangu, mpaka leo hii tunaingia uchaguzi wa serikali za mitaa. Chama gani cha upinzani unakiona kiko serious kikijiandaa? Hakuna. Pigana ngwala tu, kujiandaa tu kugawiwa mafao yanayotokana na mechi itakayochezwa ya uchaguzi mkuu. Are we serious? Alafu tunataka kulaumu kwamba tunaibiwa. Tunaibiwaje wakati tunajiandaa kuibiwa? Tunajenga nyumba, tunahifadhi fedha ndani, alafu tunaacha kuweka milango. Kwa hiyo there is no way tutaenda Philippines tusipobadili mindset. We are doomed. Tuna watu ambao ni kama tuna watu hivi wamepigwa butwa, lakini bado tunaamini kwamba wanaweza wakatusaidia, lakini ndani ya dhamira yetu tunajua kabisa watu hao hawawezi kutufikisha popote. Kwa hiyo nikwambie ndugu yangu, kaka yangu Ngowi, unachotakiwa ni kurudi kwenye drawing table. Tusijifariji. Huyu ni mgonjwa, yuko mahututi. Tusijidanganye kwamba we are strong, we can move. We cannot move. We are in the darkness. Tunahitaji nuru. Kwa hiyo kikubwa ninachosema, mi napenda kuzungumza ukweli. Sioni mkakati wowote serious wa kisiasa kutoka kwenye vyama mbadala. Sioni mkakati wowote serious. Kwa hiyo namna pekee iliyopo ni wananchi kujitambua na mmoja mmoja tuanze kujimobilize. Mambo makubwa yanatokea. Ukienda kwenye madhehebu ya dini utalikuta ni teki tu inazungumza lugha ya wananchi, teki tu kidogo. Saizi nimesikia na mashirika ya haki za binadamu juzi amepiga piga kelele Ngorongoro. Wewe unaona Mmasai anapigwa hapa, mtu hawezi kuzungumza, atazungumza mambo complicated. Ndio maana nasema kwamba tusijitahidi sana kutafuta kwenda mbinguni kwa bajaji. Lazima tukubali kwamba kuna mahali tumekosea, turudi tufanye kazi, kazi itakayowezesha watoto wetu wasipite kwenye miiba tunayopita sisi. Ndivyo ninavyoweza nikakujibu kaka. Katika jambo ambalo hata nikisikia nasikiaga kulipuka, yani mtu yote akiniuliza hili swali nasikia kuumwa ni la bandari. Yani I feel, yani I don't know how can I put it, lakini ukweli niseme ni jambo ambalo linaniumiza kupindukia binafsi.